China imeamua kuionyesha dunia kwamba hakuna binadamu yoyote wala nchi yoyote yenye nguvu kiasi gani inaweza kupambana na China kiuchumi. Haijalishi wewe ni Trump, wewe ni Marekani, wewe ni kutoka nchi gani. China imeamua kuionyesha dunia kwamba wao ndo wanaweza vita ya uchumi kuliko mtu mwingine yoyote duniani na hawapigani kwa makelele kama Trump na mdomo. Nadhani kama watu mnatumia TikTok toka juzi mmeanza kuona kinachoendelea kwenye TikTok. Kila video mbili utakazo scroll ni matangazo ya Wachina wanafanya biashara direct kutoka China kwenda nchi yoyote, tofauti na zamani walivyokuwa kuna mtukati and everything. Na wamemjibu Trump kwamba kama vitu ambavyo vinatengenezwa China ni cheap, wa Trump watoke au wa Marekani watoke waeleze kwamba product zote za gharama zinazopatikana kwenye nchi yao ni kwamba zinatengenezwa na Mchina. Wanachokifanya wao wanabandika tu logo. Kwa hiyo watu duniani kote kama wanataka hizo product wanazouziwaga na makampuni yenye logo, yenye brand kubwa duniani, China anatengeneza na watu wauzia kwa bei rahisi. Wamesema hivi wazi kwamba nguo zote za designers, sijui za brand kubwa mnazozijua, Mchina anatengeneza nguo, ikishamalizika anawapa waenda kubandika logo pap, wanakuja kuziuza milioni 10. So Wachina wamesema hivi, kama Marekani anataka vita basi mbwai mbwai, yeye atakuwa anauza nguo kutoka direct China kwenda kwenye nchi zozote duniani, kama hiyo ndio vita wanayoitaka. Hey, Trump watoboi. Mchina kachafukwa. One more thing, jamani, iPhone haitengenezwi Marekani, kama mlikuwaga hamjuagi. Marekani hatengenezi iPhone na wala hajawahi kutengeneza. Unakuta kuna mtu siwezi kuagiza iPhone ya China ni fake. iPhone zote duniani zinatengenezwa China. Hakuna kiwanda cha iPhone Marekani. Marekani wanakwenda kutengeneza kule, kuna Apple, sio iPhone. Marekani kuna Apple, logo ya Apple, sio iPhone simu. iPhone zote zinatengenezwa China. Kwa hiyo sasa Mchina amesema hivi, kama Trump anaona kama anaweza kupandisha kodi na kuwatukana matusi, Marekani anaweza kuwatukana matusi China. Sasa China wameamua kutukana matusi ya kisaikolojia na wanatukana matusi kule kwenye social media. Sasa hivi wameshagoma, hatutaki mtukati kutoka nchi yote, biashara tunafanya wenyewe, tunachukua mzigo, tunauza, tunasambaza kuna hizo nchi direct. Sasa mimi naona kabisa anguko la uchumi hatapata Mchina. Marekani ndio anaelekea kwenye anguko la uchumi sasa, na akisema aendelee kutaka kushindana na Mchina, nadhani hii vita ya uchumi Marekani hashindi, labda mabomu. Yaani kama Marekani anataka kushindana, aendelee tu na vita zake za mabomu, kutuma mabomu ya nyuklia si wapi wapi, lakini swala la vita ya uchumi kushindana na China hilo limeshindikana. Na Mchina akasema hivi, Marekani hawasaidii chochote, walikuwepo hapa duniani kwa zaidi ya miaka elfu sijui 50 sijui 5,000, miaka 5,000, miaka kibao huko China ilikuwepo na Marekani haikuwepo kwao, na walikuwa wana survive. Kwa Marekani hana kitu chochote cha kufanya ili Mchina asurvive, wanaweza kusurvive bila Marekani. Na kama Marekani haamini, atoe kila kitu chake ambacho anaona uwaga anaisaidia China, alafu aone kama watakufa. Na kuna kuelekea Marekani hashindi hii vita. Akaendelea tu kupigana vita za Ukraine na Russia, aendelee kutuma mabomu ya nyuklia Israeli na wapi Palestina, ila hii issue ya kumchokonoa Mchina ameingia pabaya. Mwanzo si walitishia, oh, tunaiondoa sijui nini wapi wewe. Mchina atekenywi. Ameshaanza kuvumbua siri ambazo Marekani walikuwa wamezificha. Na pengine kuna watu wa Marekani walikuwa hawajui kwamba kuna product actually hazitengenezwi kwenye nchi yao. Mchina anatengeneza, anazisafirisha, wanaweka tu logo alafu wanauziwa kwa bei kubwa. Wameshatangaza kwamba hizo bidhaa walizokuwa wanatengeneza kwanza zinatengenezwa dola 30, alafu wanakuja kuuziwa milioni sijui ngapi. Labda dola kule wanatengeneza dola 30, alafu kule kwenye kampuni yenye logo sijui kubwa kubwa wakibandika logo wanauziwa labda dola 300. Wameshasema sasa watakuwa wanafanya kitu kimoja. Wanawauzia dola 30. Shida ya Trump ni moja. Trump anadhaniaga yeye anaweza kucheza na akili ya kila mtu. Anavyotuchezea sisi wa Afrika, South Africa, sio Tanzania, anadhani anaweza kucheza na Mchina. Hakuna mtu duniani anaweza kucheza na Mchina. Mtu anaweza kutengeneza kirusi akakitupa tu mkaanza kutafutana huko. Ndio huyo wa kumchezea. Kwanza Trump asituingize kwenye vita ya kuletewa tena kirusi kingine. Tushakomolewa na corona, aenda kuchokonoa tena huko huko, anamchokocha tena Mchina atuletee kirusi lingine lianze kututaabisha hapa. Ifike mahala Trump akae chini, atulize kishundu, afanye mambo ya msingi. Kwa sababu anaweza kumchokocha Mchina akaamua tu sasa anaamka anatoa kwenye maabara yake kirusi limoja rubu kama likorona vile.
Unajua kututesa sisi wengine hatuna hata makosa, tumekaa huku Dar es Salaam tumetulia, biashara ngumu.